Twanona maũndũ ta maya ma igoti rĩrĩ rĩa TikTok kũrĩa Karangũ aratwarĩtwo mena mũtumia wake, no maũndũ maya maumĩte ma Peter K kanitha wake kũmomorwo, gũkĩrĩkana atĩ kanitha ũcio nĩ ũratongorio nĩ mũtungatĩri ũrahũthĩra arũme na gũkũ thutha. Mũtekũmaka nĩ macio, nĩ mũrĩ muona maya?
Mi nimeolewa na watu wawili.
Umeolewa na watu wangapi?
Wawili.
Aha.
It is true story. Nimeolewa Kiambu, nikaolewa Kisumu.
Ni sawa, hatujakataa, hatujakataa kama mi, we endelea tu na story.
Nĩ ũrĩ waigua mũtumia wa arũme ana kana atatũ? Thikĩrĩria. Ũhoro ũyũ umĩte na gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria cia TikTok.
Ũhoro ũyũ umanĩte platform-inĩ ĩrĩa ĩrehagwo ya Miraya for Mirayas, ũhoro ũrĩa ũtũmĩte andũ mamake ona matũ mao makwame kana maikare thimũ-inĩ mathikĩrĩirie ũhoro wa magegania airĩtu aya makĩitũrũra. Ĩ hihi nĩ ũrĩ waigua maũndũ ta maya?
Angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorana na mũtambo ũyũ wa Wega wa Gwitũ, thiĩ na mbere kũ subscribe, ũ share na ũ like. Ndĩrakwĩrire nĩ tũrĩaragia iria ciroka kambĩ na ici nĩ cikinyĩte kambĩ na nĩkĩo ndĩraciarĩrĩria. Nĩ niĩ waku DJ Danrozz. Thiĩ na mbere na ndũkame mũtambo-inĩ ũyũ wa Wega wa Gwitũ TV.
Mi nimeolewa na watu wawili.
Umeolewa na watu wangapi?
Wawili.
Aha.
It is true story. Nimeolewa Kiambu, nikaolewa Kisumu.
Ni sawa, hatujakataa, hatujakataa kama mi, we endelea tu na story.
Nikaolewa Kisumu na nimeolewa Kiambu. So wa Kisumu anajua niko job Kiambu. Wa Kiambu nikienda home anajua niko naenda kutembelea madhe. Ajui naenda kwa bwana. Sa mi nataka kuacha mmoja nikuwe na mmoja. Na nashinda mi ni ah?
Unapenda mgani sana? Unapenda mgani sana?
Hakuna.
Unafanya nini na wote wawili kama hakuna mwenye unapenda?
Sawa, Kisumu ni baba watoto, niko na watoto wawili
Huh.
na wa Kiambu ako mcute.
Alright. But hakuna mwenye unapenda kati ya hao wawili.
Si hivyo sana.
Ni nani which one can you die for?
Nobody.
Ni nani ako na mechi poa? Nani akikupeanga mechi unasikianga poa?
Wote hata tususutoa tunatoshana. Hata kuna mwenye akinipea mechi nako sawa. Secondly, bado niko na kachali, niko na boyfriend mkando. Sasa huyo ndiye akinipea mechi niko sawa. But unaona huyo mwanaume wa Kiambu ashanipeleka kwa mamake, watu wako wanajua mi ni bibi. Second, huyo wa Kisumu pia watu wako wanajua mi ni bibi.
Na shida ni gani kabisa kabisa Achi? Ni roho gani imekushika?
Sasa hata mi sijielewi.
Ni what are you looking for in all these men? Kwa nini unaendelea kuongeza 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 kuongeza?
Sasa okay, kwa Wakisumu huyo alinipata nikiwa mtoto na sasa kumove on like nimwache kabisa, na yeye ni baba watoto wangu, siwezi mwacha. Sasa huyu wa Kiambu pia ananisaidianga financially, si ati na depend on him but sometimes when akiwa nayo ni sawa, ananisaidia, then ananisaidia na maombi na ananisaidia na advice.
Oh, huyu akiambua na kuombea na anakuadvise.
Mm.
Na sasa Achi, hauogopi wasikie hii maneno hapa alafu ilete shida?
Sasa si mi nataka wasikie, mi nataka tu, nimechoka na hiyo life.
Oh, wewe unataka wajue, wakae wakijua by the way nimechoka na nyinyi guys,
Eh.
nyinyi mfanye kile mtadu.
Mm.
Sasa maisha yako ukiangalia hivi unaenda side gani?
In which way?
Ukiangalia maisha yako vizuri. Eh?
In which way?
Hivi tu generally tu wewe ukiangalia maisha yako hivi unaenda side gani?
Side gani ya Sasa mi okay, for now mi nataka tu mi mtu mwenye na settle naye, mtu mwenye sasa nijue ni yeye peke yake, sitamcheat.
Sasa huyu boyfriend watatu si usettle na yeye mami?
Huyu ni wa mechi tu, huyo siwezi settle naye.
Bado si type yako.
Mm-mm.
Haya, sawa. Funga macho tukuombe. Hapo hiyo ni roho mbaya ya umalaya. Haya, fungeni macho tuombe. Fungeni macho tuombe Achi. Fungeni macho. Ah, kweni serious. Kweni serious.
Arũme no mũthikĩrĩirie ũrĩa maũndũ mathiaga wĩ hau na no ũthikĩrĩirie, ndũrĩ ũraigua kũrakara, ndũrĩ ũramaka, igua ũyũ nake.
Niambie Mazoa.
So me, like, there's this guy we used to train with kwa gym, and then me, I had a crush on him. So like we started talking like 2 weeks ago. Then akaniambia like, unaona vile mtu anasemanga ako busy job, sijui nini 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 nini. So akaniambia last Sunday me I go and visit him. Mimi na kerere yangu nikaenda. And then venye nilienda like obviously akapika lunch, tukakula, tukakaa, tukawatch TV. Then he made some advances and then like mimi nilikubali, tukakulana, lakini tulikulana na
Climb bed, toa nguo panda kwa kitanda. Hadi umekuja kwangu kucharge simu. Aha, tuendelee.
Nika climb bed.
Was it worth it? Was it worth it? Was it worth it?
It was worth it.
God damn. Mlitumia CD?
Yes. I even bought the condoms myself.
God damn, Elias. Aha.
So, like, fast forward, like, he's been talking to me a lot, checking on me, but then, like, ikifika usiku ananiambianga chill na kucall, then hanicall.
God damn, I like it.
Kwa nini?
Sababu ako na mtu, ako na bibi na watoto. Ni nini ushikanishi? Kwani wewe ni nyenye?
But kwake hakukuwa na kitu.
Kwani wewe ni mende? Mlikuwa BNB. God damn.
Ah, ilikuwa kwake.
Kwake wewe ndo unajua ama ni mimi? Ulikuwa BNB. Ni nini?
Sasa ni mwache.
Unamwacha kwa nini? Amekosea?
Lakini nasikia vibaya juu kama leo aliniambia, imagine aliniambia 9:15 he's going to call me. Sasa ni saa ngapi, Steve?
9:15 ni wewe, saa hii ni 1 am na hakupigii juu ako na bibi yake, unataka kuharibu kwake? Toa nguo, panda kwa kitanda. Ni nini? Ni nini ilikuleta hapa in the first place? Kwa nini ulikuja na condoms? Ulikuwa unakuja kucharge simu na condoms? Wewe
Mm?
panda panda kitanda msichana na utoe nguo.
Kai. Sasa nisimwache.
Unamwacha kwa nini amekosea?
Lakini sasa aliniambia atampigia 9:15 sasa.
Sasa uongo kidogo ndio sasa mtu asisahau. Mtu asisahau.
Hadi jana. Same thing.
Ah, mtu asisahau siku mbili.
Then in the morning he will wake up, "Good morning, baby girl. How are you?"
Ndio ameamka akakumbuka hakukubongesha the whole night.
Ah, Kai.
Sasa mtu asikumbuke asubuhi akiamka hakukuongelesha na alikuwa amepromise.
Mm.
Toa nguo, panda kwa kitanda tusumbane. But in all honesty, Mazoa, fact is uboys ako na dem mwingine ama wife na we ni side chick, so ni either ukubali position yako ama ujitoe mapema mapema, sawa?
Okay.
Mambo ya kuweka kwa roho usiweke kwa roho.
Ako hapa for a good time, not a long time.
Okay.
Twĩ hamwe, are we together?
Yep.
Ah, na keep up, keep up. Umenibamba the fact that ulibeba condoms. You are a very brilliant girl. Wewe ni mjanja.
Nilibuy tatu. Tatu.
Umenibamba mba. Wewe ni mtu mjanja.
I bought three.
You're a wise girl.
Ta imagine ũkahikia mũndũ wĩĩrĩte egũgũciarĩra ciana cituĩke ci ciaku, kana ka mbere gagakorwo nĩ ka mamawe, ga kerĩ gagakorwo nĩ ga ithe, na ga gatatũ ka mũrũ wa nyina. Thikĩrĩriai ndeto ĩno.
Steve,
Yes.
sio story yangu but ni story ya best yangu, so usikize, sawa? Huyu best yangu aliolewa na bwanake but amezaa watoto watatu na si wa bwanake. Mtoto wa kwanza ni wa anko yake, that is brother to his mom. Mtoto wa pili Jesus, mtoto wa pili ni wa babake. Mtoto wa tatu ni wa brother yake. Na so ako na watoto watatu but hao watoto watatu si wa bwana yake, so sijui naweza msaidia aje na sijui naweza mwambia aje but hayuko sawa.
Nikuulize Karo, ulihakikisha aje bwana hajajua ukikulana na hawa watu watatu?
Sio mimi.
Oh. Ah. Nikuconfuse. Nikuconfuse. Nimeconfuse, nimedhani ni wewe. Oh, ah, sio wewe. Ah. Na unakula mpaka baba ya bwana.